Usiku wa manane na awikapo jimbi ni kipindi ambacho adui huwa hukitumia sana kuvuruga hatima za watu. Adui anakitumia sana. Mambo mengi ya giza, mambo mengi ya mauaji, makafara, wasi mwingi unatendeka usiku. Wachawi washirikina wanafanya kazi majira haya. Madhabahu nyingi zinatolewa sadaka, madhabahu za kipepo ambazo kazi yake ni kuvuruga maisha ya watu majira haya. Na kazi yoyote, kwa mfano, unaposikia kitu kinachoitwa uchawi, yani unaposikia mtu ni mchawi au umekutana na mchawi, ujue kabisa ya kwamba kazi ya mchawi ni kuvuruga maisha ya mtu tu. Hakuna kazi nyingine ya uchawi, ni kuvuruga tu. Na mchawi hachagui. Yani akiambiwa tu wewe ni maskini lakini mtoto wako amekuwa wa kwanza darasani, yataloga tu. Hata uende kusaga mahindi, yani agundue tu kwamba kikapu chako kiko mbele ya cha kwake, anailoga mashine, anasema bora wote tulale njaa. Yani mchawi ni kuharibu tu. Majira gani? Usiku. Ndani yako Mungu ameweka vipawa, ameweka karama kubwa, ameweka mambo makubwa. Maisha haya unayopitia ni adui amecheza tu na maisha yako, akakubadilishia tu hatima. Mungu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Unapopewa mwezi, kila siku, kila dakika imebeba kitu kwenye maisha yako. Siku haifanani. Hata wale wafanyabiashara wanajua, hasa wale wanaouza labda tuseme kama ni duka au ni nini. Kila siku ina tofauti yake, ina wateja wake, ina watu wake. Kwa hiyo Mungu ameachilia baraka zako kwenye mikono ya watu kadhaa. Kwa hiyo kuna watu unatakiwa ukutane nao, kuna fursa unatakiwa ukutane nazo mwezi huu, kuna namna ambavyo unatakiwa uende kiwango kingine. Ni vizuri hili neno kukesha ukawa nalo, kwa sababu adui anakupandia magugu anytime, muda wote tu, na unakuja kushangaa kwamba vitu vimebadilika, vitu vya ajabu vinatokea kwenye maisha yako hukuvitarajia, maisha ambayo hukuyatarajia. Unajikuta kwenye uchumi ambao hukutarajia, unajikuta kwenye kesi ambayo hukutarajia, unajikuta uko kwenye mauti ambayo hukuitarajia. Nini? Adui amekuvizia akapanda magugu, na kazi ya gugu ni kuwa mbegu. Kwa hiyo tunaangalia kabisa watu walipolala, adui akaja akaotesha magugu. Manake nini? Hawakukesha. Jina la Bwana libarikiwe. Usiku wa manane adui hutumia kurusha mishale ya uovu, mishale ya mateso. Zaburi ya 91:5-6 anasema hivi: hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala wele uharibuo adhuhuri. Nini maana ya mshale? Ni kile kinachokuja ghafla na kukupata. Lakini huu mshale unaokuja ghafla na kukupata huwa unakujeruhi na kukuacha na majeraha makubwa, mengine unaweza kutembea nayo mpaka kufa. Ndio maana ya mshale. Na anasema kuna mishale inatumwa wakati wa usiku. Yaani ngoja nikwambie tu, unakaa namna hii, mnasema hivi, huyu mtu alikuwa ni mzima, tulikuwa naye mchana wa leo, tulikuwa naye kwenye sherehe, huyu mtu tulipanda naye gari, nini kimetokea? Alifika nyumbani akajisikia vibaya. Wakati tu amemwambia kijana wake wa kazi kwamba nikimbize hospitali, kabla hajaingia kwenye gari akalegea na akaondoka. Mwangalie huyu mtu vitu alivyobeba, angalia cheo cha huyu mtu, angalia nafasi yake kwenye familia. Utakuta tu ni mshale umerushwa, lakini umeacha majeraha makubwa. Unakuta mtoto unasema alizaliwa hana shida yoyote, na huyu mtoto ameanza shule vizuri, alikuwa yuko vizuri, ilianza tu kama ugonjwa, mara tukaona ameanguka siku moja, dege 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 dege. Saa hii ameacha na shule, amekaa hapo kama zezeta, hasikii, haoni, hata ukimwambia kitu kumbukumbu zimepotea, lakini alizaliwa ni mzima kabisa. Nini? Mshale. Unatokea ugomvi tu ghafla tu, labda ni sheria ya kifamilia, mtu unashangaa from nowhere amebeba kisu kufanya hivi, unasikia pap, mtu tayari tunazika. Unaambiwa alikuja likizo, alikuwa anamalizia mwaka wake wa 7 wa udaktari, tunazika. Unashangaa tu mtu uko hapa, mara limetokea la kutokea kazini, huwezi kula, huwezi kufanya nini, nenda ofisini vikao.
Inapigwa simu, unatakiwa hapa, toa maelezo. Hii hapa unaambiwa inakuhusu wewe, na hapa kifungo chake ni miaka 30, miaka 40. Unaangalia pengine mume wako haeleweki, watoto wote umeachiwa wewe, mpaka marehemu ndugu zako wanasoma shule za gharama. Unaambiwa una kesi, unadaiwa bilioni 7. We na ukoo wako toka umezaliwa hujawahi kuzishika, unadaiwa. Sasa unaenda kuzibeba na fuso au kirikuu. Kwanza unazipata wapi? Unaangalia tu site yako Goba, site yako wapi, hata haijafika mali. Viwanja ulivyonavyo hata milioni 30 havifiki. Unaambiwa huko hapa hujakaa sawa, utakuwa na wakili ama tukusaidie au utajitetea mwenyewe. Unaenda kwa wakili anakuambia hii kesi mbaya sana, kama unadaiwa bilioni 7 mimi nataka bilioni 2. Unaanza kujua maharage sio nini, sio mboga, Wapare wanapikia makande. Mshale, kitu kinachokuja ghafla from nowhere kikakuvuruga kiwango ambacho unachanganyikiwa. Kwanza sifa inaharibika, pili kinakuacha na makovu, tatu kinakuacha na maumivu, lakini kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako. Adui anapeleka hii vita muda gani? Usiku. Jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anaulaani usiku ambao alizaliwa. Anasema katika usiku huu mtumishi wa Mungu joka Lewiathani alikuwepo. Anasema ni bora usiku mmoja usingehesabiwa chochote, usiwepo. Hata wale wanaovuruga majira wakauondoa. Kwa nini? Kwa sababu ya Lewiathani alisimama wakati Ayubu anazaliwa, akaachilia jeraha ambalo Ayubu haoni kama linapona. Angalia pale utaona ameandika Lewiathani. Lewiathani ni joka mwenye kuzongazonga, anawakilisha adui. Alisimama pale akakaa vizuri kabisa, anajua huyu mtu amebeba hatima, kwa hiyo acha nivuruge. Mimi nasimama hapa kama mtumishi wa Bwana. Kama kuna mishale katika silaha zote za rohoni, pia tuna ngao ya kuzuia hiyo mishale. Bebe Yesu atakusaidia.